Naomba tuwaache watoto waende shule. Naomba tuwaache kuwatumikisha watoto majumbani. Mkurugenzi amesema mtoto anatoka shule, akifika nyumbani ndoo ya maji, akishuka kuosha vyombo, akitoka afue nguo, akitoka aende kuchuma mboga, akitoka pale aanze kusaga nwili, anapata muda wa kujisomea? Huo si ni ukatili? Sio ukatili huo, mzee wa West? Huo ni ukatili. Mtoto acha akasome. Akina baba mko hapa, akitoka nyumbani, juzi nikapigwa simu na rafiki yangu mmoja, ameng'atwa sikio na mke wake, katwa sikio mpaka likatafunwa. Wageni, huo sio ukatili? Wananchi wenzangu, huo sio ukatili? Akina mama mpo? Na sisi wanaume tuna mapungufu yetu, sio adhabu ya kuting'ata sikio. Unaniwekea alama ya maisha, sitakusahau. Tukae tuyajadili, tuyamalize ndani. Barua hizi nilizozipokea, ya kwanza inasema wananchi wanahitaji stendi hapa Chambo. Ni kweli wanahitaji stendi ya magari yao. Mwageni, liko ndani ya uwezo wako. La pili, makofi yangu. Ishapokelewa. La pili, wananchi wanahitaji kituo cha afya, limesisitizwa tena kwa barua. Niwaambie, siwape siri, niseme nisiseme? Wakati wa bajeti ya mwaka jana tulipoenda kwa waziri wa fedha na Mwageni, tulienda kuomba kituo cha afya Chambo, Igwamanoni na Idahina pamoja na Uloa. Igwamanoni tumepewa. Kwa hiyo bajeti hii tunaenda kusisitiza kituo cha afya cha Chambo. Na nyinyi mfanye kazi yenu, eneo lipo, isiwe kwenye eneo la zahanati. La zahanati hapana. La zahanati tukiweka kituo cha afya tumeiua zahanati. Tunatakiwa tupate eneo jingine kwenye kijiji kingine ili kipate huduma kingine kubwa. Wanaposhindwa kutibiwa kwenye zahanati wanapelekwa kwenye kituo cha afya kingine, ili muwe na huduma ngapi kwenye kata moja? Mbili. Mwenyekiti, eneo linapatikana? Litapatikana. Mtanipa taarifa. Sisi tutapambana, kituo cha afya kitapatikana. Tumemaliza barua hizo, ndo barua la mikopo ya akina mama, vijana, 10%. Kikundi cha bodaboda Chambo mpo? Hawapo hawa jamaa. Mkurugenzi, naomba niliseme hapa, mimi huwa sipendi kuongelea pembeni. Tunawasaidia sana vijana wetu bodaboda, niwapongeze sana akina mama. Ukipeleka fedha kwa akina mama umepeleka akiba ya kesho. Ukipeleka fedha kwa vijana wetu unawafukuza, hawakusogelei. Lazima niseme ukweli.
Ukiwa na ziara kiongozi.
Nimeenda Nyamilangano nikawapa milioni 38 bodaboda. Nimeenda na katibu wa chama wa CCM Taifa Chongoro Comrade, lakini bodaboda sikuwaona hata mmoja. Niwapongeze bodaboda wa Nyankende. Nimefika ndo walikuwa wa kwanza kuwabeba ODC yote kwenda kwenye mkutano wangu wa hadhara Mwadui bule. Lakini maeneo mengine tukiwapa fedha ndo tunawafukuza hata kutusogelea. Na wengine hata wakisanza kumarejesho ni vita. Wanauza bodaboda, wanakimbia, wanaziacha na familia. Nimeenda pale Ishila na wenyewe ni ukatili tu. Nimefanya mkutano Ishila. Unajua Mheshimiwa Mwageni, nimefanya mikutano 217. Nimepajua kweli Ushetu. Nimefika Ishila pale, mama anakuja mbele yangu analia. Mwanaume amekimbia. Yaani mke wako umeoa mwenyewe, umepambana mwenyewe, umeimba nyimbo zako haleluya usiku peke yako, sisi hatupo. Mama amejifungua watoto wawili, amejifungua watoto watatu, unamkimbia. Alelewe na nani? Alelewe na nani? Ndugu zangu wa jinsia, huo sio ukatili? Wanawakimbia. Yani mtoto mama anapozaa watoto kuanzia wawili watatu, mwanaume anashepa, haonekani. Nikachukua mamlaka pale, nikawapigia wazazi wao wako Nzega, kwamba ukiwa Nzega, nikampigia OCD Nzega, kamata hiyo familia, lete hapa walee mtu wao.
Sisi hatuwezi kuwapa mzigo wananchi. Siku hiyo hiyo nikawapa siku mbili, asipofika siku mbili za kuja kwa hiari, ya tatu ni kwa lazima. Walikuja kwa hiari mpaka na mama mkwe wake wako pale Ishila. Mama alijifungua watoto wangapi? Watatu. Kwanza ni baraka. Ukipiga miwili
Sita, tisa.
tatu, Sasa wana si darasa zima. Sasa kwa nini ukimbie? Kwa nini umkimbie? Mimi ni marufuku ukizaa mtoto umeoa wewe, umelea wewe, unahangaika wewe, nyimbo zako haleluya hatukufundishi, halafu anajifungua unamkimbia. Nikikuta huyo, mimi ni kuhakikisha aliko tutamkamata. Ukikimbia Katavi, ukikimbia Mbeya, ukikimbia Songwe, nina mbunge mwenzangu yuko Songwe, OCD yuko Songwe, RPC yuko Songwe, tutakamata ulipo mpaka kwenye nyumba yako. Ukiwa porini tutakufata. Njoo ulee familia yako. Ndio hivyo, si mlichagua Cherehani? Ulize mwaho balulu wapi mpaka miaka inga. Tunafanya hivyo kwa sababu hawa watoto unapowakimbia mama hawezi kuwalea. Matokeo yake kwenye hili agizo watoto wanaenda kwenda mitaani, wanaenda kwanza kwenye mazingira, wanaanza mambo machafu wakiwa watoto wadogo. Acheni, waleni na kuwatunza watoto. Na mimi nimeahidi kuwa pamoja na ninyi. Swala la umeme Itumbili. Itumbili mko wapi? Mnaona ninavyojua matatizo yenu? Amwe namwe ntanko ngole manoko yomba. Itumbili. Ndugu zangu, naomba endeleeni kunipa muda. Tumebadilisha meneja wa TANESCO wa wilaya. Kwa hiyo tunachofanyika ni sensa ya maeneo yaliyopimwa na kuwekea alama yote yapelekewe umeme haraka. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Na haya ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeme upelekwe kwa vijiji vyote. Na mimi nafuatilia kwa karibu kujua maeneo yote, kata, vijiji, mpaka vitongoji ambavyo vilipimwa vyapelekewa umeme. Na leo hii Mheshimiwa Rais alileta kilomita 1 ambayo ni nguzo 20, kaongeza kilomita 2 nguzo 40. Piga makofi kwa Samia. Huyo ndo rais wetu. Na tunavyoongea rais wetu amehakikisha kila kijiji, kila kata iwe na shule za msingi. Ndio maana unaona hela zinavyotiririka. Mwabona nakamo wazehe. Mwabona nakamo. Akina mama wanaweza, tuwape nafasi. Akina mama kwa kweli mmetuzidi. Piga makofi kwa akina mama. Hamna namna. Baba uitulagi tamawasa ya gango. Swala la umeme tumekubaliana. Swala la barabara tuko vizuri. Swala la maji, Mheshimiwa Mwageni, muda wowote utapata ugeni mkubwa kutoka Dodoma kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria Ushetu. Maji ya Ziwa Victoria yanakuja, bomba lingine litatoka Kahama litakuja Chambo, bomba jingine litaeta Chona, bomba kubwa litapita barabara ya Kukune, Kisuke, Nyamilangano, Usbika mpaka Uloa, kilomita 113. Kazi kwenu wananchi, kaeni mkao wa kula.
Hao ni walinzi wetu wa amani, jeshi la sungusungu lakini.